Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ndugu zangu katika imani, tumekutana tena kwa mara nyingine tena, na leo tumewaletea darsa adhim, darsa ambalo lina mafunzo makubwa, na kama ilivyo ada yetu tunapokutana tunapeana faida mbalimbali. Kwa hiyo tuwe pamoja kwa ajili ya kupata faida mimi na wewe. Leo Allah akituwafikisha, tutaelezana faida ya mwanadamu. Man huwa al-insan, ni nani mwanadamu? Mwanadamu asluhu min Adam, asli yake inatokana na Nabii Allahi Adam. Wa Adam min turabil ardi, na Nabii Allahi Adam anatokana na udongo wa ardhi. Siku moja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khataba alayhi salatu wassalam, alikhutubu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yauma Arafa, siku ya Arafa, khutbatal wadai, khutba katika hajjatul wadai, katika alikhutubu khutba ya kuaga, allati bayyana fiha asasa dina, ambayo ilibainisha misingi ya dini wa furu'ahu, na matawi yake. Minha, miongoni mwa mambo ambayo yalikuwepo ndani ya khutba hiyo, qauluhu alayhi salatu wassalam, ni ile kauli yake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliposema, kullukum li Adam, nyote nyinyi ni watoto wa Adam. Wa Adamu min turabi, na Adam anatokana na udongo. Inna akramakum, hakika mbora wenu, inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, atqakum, ni yule mcha Mungu wenu. Laisa liarabiyi fadlun ala ajamiyin illa bittaqwa. Sasa haitakikani kwa Mwarabu kujifadhilisha, kujiona mbora dhidi ya Muajemi isipokuwa katika suala la uchamungu. Hakuna ubora kwa Mwarabu dhidi ya Muajemi asiyekuwa Mwarabu isipokuwa katika sala la uchamungu. Ayuha alfudhala, arafna fima madha, tumetambua katika maneno yaliyopita punde kidogo, anna al-insana min Adam, kwamba mwanadamu anatokana na Nabii Allahi Adam. Sasa wanuridu an na'rifa huna, tunataka tutambue sasa hivi, man huwa ibnu Adam, ni nani huyo mtoto wa Adam? Adam ambaye ni baba anatokana na udongo wa ardhi. Sasa huyu mtoto wa Adamu ambaye anaitwa binadamu, tutambue yeye ni nani. Mwanadamu huwa jinsun min ma'in mutadaffiq, ni jinsia ambayo inatokana na maji yenye kuchupa. Min arrajul, ambayo yanatoka kwa mwanaume. Yakhtalitu ma'a ma'i almar'a, ambayo yanachanganyika na maji ya mwanamke katika sehemu moja ambayo inaitwa albuwaidhatul unthawiya, kijiyai ambacho kinanasibikiana na mwanamama. Lengo nini? Liyakhruja minhuma hadha almakhluq alajib, ili apate kutoka huyu kiumbe wa ajabu ambaye ni mwanadamu. Allah katika Qur'ani anasema, qala Allahu ta'ala, falyanzuri linsanu mimma khuliqa khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi wattaraib. Subhanallah, atazame mwanadamu, mimma khuliq, kaifia, namna alivyoumbwa. Khuliqa min ma'in dafiq, ameumbwa kutokana na maji yenye kuchupa, ambayo yakharuju min baini sulbi wataraib, yanatoka kati ya sehemu ambayo ipo kati ya uti wa mgongo wataraib, wa huwa idhamu sadri, katika ile mifupa ya vifua ya kati ya ziwa la kushoto na la kulia kwa mwanamama, ile taraib inaitwa ni idhamu sadri. Sasa fakullu minhuma, kila mmoja kati ya Adam Na mtoto wa Adam lahu marahilun ala ikmali kauniyati lmakhluq makhluqan kamila, ana marhala, ana vituo ambavyo amepitia katika kukamilika uumbwaji wa mwanadamu ili awe kiumbe aliyekuwa kamili kabisa. Ndugu zangu katika imani, marhala ambazo alizipitia Nabii Allahi Adam ambaye yeye ni baba, alipita marhala tano. Kuna marhalatu turab, marhala ya kwanza, marhalatu turab, marhala ya udongo ambayo Qur'ani inathibitisha, inasema khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Lakini marhala ya pili alipitia marhalatu tin, ni marhala ya tin, udongo ambao unaitwa tin, alladhi ahsana kulla shay'in khalqahu wa bada'a khalqa al-insan min tin, as-Sajda. Ukiangalia aya hii katika sura Sajda ipo. Lakini marhala ya tatu, marhala tini allazib, na Qur'ani inathibitisha hilo, inna khalaqnahum min tinin lazib. Kifunua katika sura Safati aya 11 utakuta. Qala Thalabi fi kitabi, Imamu Thalabi anasema katika kitabu chake. Lakini ndugu yangu katika imani, kabla hatujaisema hii kauli ambayo ameisema Imamu Thalabi katika kitabu chake, marhala za Nabii Allahi Adam ziko tano, lakini sisi tumezitaja marhala tatu kutokana na muda hauturuhusu kuzitaja zote. Sasa Imamu Thalabi amesema katika kitabu chake, lamma arada Allahu ta'ala an yakhluqa Adama alayhi salam, pale alipotaka Mwenyezi Mungu kumuumba Adam juu yake amani, auha Allahu ila al-ardh, Mwenyezi Mungu aliipa wahi ardhi akasema, inni khaliqun, mimi ni mwenye kuumba, min adimika khalqan, kutokana na sehemu yako, khalqan, nataka niumbe kiumbe. Faminhum man yuti'uni wa minhum man ya'sini, miongoni mwa hao viumbe ambao nataka niwaumbe wapo watakaonitii na wapo watakao niasi. Faman ata'ani, yoyote yule atakaye nitii, adkhaltuhu aljanna, nitamuingiza peponi. Waman asani, na yoyote atakaye niasi, adkhaltuhu an-nara, nitamuingiza motoni. Thumma ba'atha Allahu ta'ala Jibrail alayhi salam, kisha Allah baada ya kuisema kauli ile kuiambia ardhi, akamtuma Jibrail juu yake amani, ila ardhin, kuiendea ardhi, liatiyahu biqabdhihi minha, ili amletee teko la ardhi kwa Mwenyezi Mungu. Faqala falamma ataha Jibrail, muda alipoiendea Jibrail ile ardhi, aksamat alai, ilimwapia kwake yeye. Waqalat, na ikasema, inni a'udhu bi'izzati llah, mimi ninajilinda kwa cheo cha Allah, alladhi arsalaka, ambaye amekutuma, alla ta'khudha minni shay'an, usichukue kutoka kwangu mimi kitu chochote. Yakunu linnari fihi nasibun, utakuwa una moto katika udongo fungu, yani moto utakuwa na fungu katika sehemu ya ardhi, kwa sababu ardhi ilikuwa inatambua wanadamu wengi watakuja watafanya maasi. Kwa hiyo ardhi ikawa inagoma isichukuliwe kwa kuhofia kwamba wengi watachomwa. Falam ya'khudh minha shay'an, na wala hakuchukua kitu chochote Jibrail, akarudi ilhali kwamba amefeli. Faamara Allahu ta'ala Mikail, Mwenyezi Mungu akamwamrisha malaika Mikail vile vile akaiendea ardhi, faajaza aidha, na yeye akashindwa. Fa arsala Allahu ilaiha Azrail, alafu Allah akamtuma tena malaika Azrail. Thumma ata bitilka alqabda baina yaday llah, kisha akaleta mbele ya Allah tabaraka wa taala leteko la ardhi, kafanikiwa kuchukua ile ardhi. Faqala Allahu taala lahu, Mwenyezi Mungu anamwambia malaika Azrail, lima lam tujibha, kwa nini haukuitii, haukuisikiliza ile ardhi pale ilipokuwa inagoma usichukue sehemu ya ardhi. Waqad aqsamat bi alaika, wakati imekuwa pia Na hakika imekuwa pia kwangu mimi kwako wewe, imemwapia Allah kwamba usichukue sehemu yoyote, na imesema kabisa ardhi kwamba inahofia kwamba itakuwa na utakuwa motoni, sehemu kubwa ya ardhi itaingia motoni, lakini wewe haukusikiliza, ukaamua uchukue kipande cha ardhi na uniletee mimi Allah mbele yangu. Faqala ya rabbi, Azrailu anamwambia ewe Mola wangu, amruka aujabu wa khawfuka arhabu, amri yako wewe ndo ni wajibu mno, lakini hofu yako wewe ndo inatisha mno kuliko hofu ya ardhi. Faqala ta'ala idhan anta malikul maut, idhan ikiwa hivyo anta malakul maut, wewe ndo utakuwa malakul maut. Hapo ndo akakabidhiwa ile kazi. Waqabidhul arwah, ndo utakuwa unatukabidhi, ndo utakuwa mtoa roho. Falamma qubida minha wa madha bakiyat al-ardu ala ma naqasa minha, muda ilipochukuliwa teko la ardhi kutoka ardhini, wa madha, na likaondoka lile teko, bakiyat al-ardu, ardhi ililia sana, ala ma naqasa minha, kwa lile teko ambalo limepungua katika ile ardhi. Faauha Allahu ilaiha, Mwenyezi Mungu sasa anaipa taslia ardhi, anaipelekea tena wahai, inni saufa aruddu ilaika ma ukhidha minka, mimi nitarudisha kile kilichochukuliwa kwako ardhi, usisikitike. Allah anasema maneno haya, anaijibu ardhi. Wa huwa qauluhu ta'ala, na ndo kauli yake Mwenyezi Mungu anaposema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Subhanallah, kutokana na ardhi tumekuumbeni, wa fiha nu'idukum, na katika hiyo ardhi tutakurudisheni, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na katika hiyo ardhi tutakutoweni mara nyingine kwa ajili ya kisimamo cha Kiyama. Ndugu yangu katika imani, darsa hili la mwanadamu ni pana sana. Mwanafalsafa mmoja ambaye anaitwa Empedocles siku moja alisema maneno haya yafuatayo. Alisema kullu shay'in ta'khudhu sa'ata almawdhu'i, yani sa'ata almawdhi' almadda, kila kitu ambacho kinachukua nafasi ya mada, sunia bi arba'ati ashya, imetengenezwa au imeundwa kwa vitu vinne. Tunapata kitu cha kwanza at-turab, udongo, lakini kitu cha pili almau, maji, lakini kitu cha tatu alhawa, hewa, lakini kitu cha nne annaru au alhar, moto au joto. Fakadhalika bani adam, vile vile wanadamu, wahum ala arba'ati aqsami, pia vile vile nao wapo vigao vinne. Wa kullu firqatin, na kila kigao, lahu akhlaqu shay'in khassatin bihadhi al-arba, kila kigao kina tabia ya kitu husika katika vitu hivyo vinne. Mathalan, mfano, hadha shakhsu fi firqati sanguine, kuna mwanadamu yeye yupo katika kundi la sanguine. Huyu mwanadamu ambaye yupo katika kundi la sanguine, kigao cha kwanza, fakhulquhu, tabia yake takunu karrih, inakuwa kama vile upepo. Lakini thaniyan, kundi la pili, hadha shakhsu fi firqati choleric, huyu mwanadamu ambaye yupo katika kundi la choleric, fakhulquhu takunu kannari au alhar, tabia yake itakuwa kama vile moto au joto. Lakini thalithan, namba tatu, hadha shakhsu fi firqati pragmatic, huyu fakhulquhu takunu kalmai. Kikundi cha tatu, kifungu cha tatu, mwanadamu ambaye yupo katika kundi la pragmatic atakuwa tabia yake kalmai, kama vile ilivyokuwa maji. Rabian, kifungu cha nne, hadha shakhsu fi firqati melanchol, huyu mwanadamu ambaye yeye yupo katika kundi la melanchol namba nne, fakhulquhu takunu katurabi, tabia yake itakuwa kama vile udongo. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam siku moja Alikuwa amesema, inna Allaha, hakika ya Allah tabaraka wa taala, khalaqa adama min qabdatin qabadaha min jamii al-ardi, amemuumba mwanadamu kutokana na teko ambalo limetekwa kutoka ardhini, katika ardhi yote. Fajaa banu adam, kadhalika pia vile vile wakawa wametoka wanadamu wamekuja ala qadri al-ardi, kutokana au kwa mujibu wa yale matilio ya ardhi ilivyokuwa. Jaa minhum al-ahmar, wamekuja leo hii wanadamu wamezaliwa, wapo wekundu, wal abyad, wapo wanadamu leo weupe kama vile wazungu, wal aswad, wapo leo wanadamu weusi wa Afrika hao, wa baina dhalika, lakini wapo wengine wamemix kati ya weupe na weusi, wasahal walhazan walkhabith watayib, wapo wanadamu leo wana huzni, wapo wanadamu leo wana mambo machafu, wapo wanadamu wana mambo mazuri. Maneno haya alikuwa ameyasema Nabii Allahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, aliyasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam haya maneno. Ndugu zangu katika imani, darsa ni kubwa sana. Tutakuja darsa zijazo tuelezane faida ya mwanadamu pale aliposema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mwanadamu anakusanywa katika tumbo la mama yake siku 40. Hadithi ni ndefu, tutakuja tutaelezana mwanadamu asili yake na ameumbwa vipi mtoto wa Adamu. Ila huna aqulu hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.